Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na Rose Muhando.
Yep. Mm.
Mange Kimambi ametokea kupenda sana kitu ambacho aliweza kukisema juzi kati hapa Rose Muhando kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anatafuta mwanaume wa kumwoa, lakini mwanaume huyo awe mzungu mwenye pesa.
Okay. Yeah. Mm. Mzungu mwenye pesa, sio mzungu tu ilimradi mzungu, ila mzungu awe na pesa, kwa sababu pia kuna wazungu ambao wana maisha magumu kama yangu hapa, hali ngumu. Kwa hiyo hataki hao, anataka mzungu ambaye yuko na pesa, yuko na do.
Yuko vizuri. Sasa bwana hakukomea hapo, akakutana na waandishi wa habari akafanya pia interview, akazungumzia tena hilo swala hivi.
Okay.
Ni kweli, kwa sababu ndoa ni kujaliwa na sio kitu unachoenda kukitafuta labda shambani nikatafuta mimi mwanaume, basi wewe umalaya. Mimi siwezi kwenda kutafuta mwanaume, ila nitamwambia Mungu.
Na kwa nini mzungu yani?
Choice yangu nimechagua. Nimechagua choice yangu. Mbona mzungu anaoa Masai?
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo
Sawa.
amefunguka.
Nye pesa. Si anioe, anipe hizo pesa nikahubiri injili mimi, wanafanyia nini?
Unaona eh?
Sawa.
Kwamba bwana anatafuta mzungu amuoe, ampatie hizo pesa, sio mzungu ngozi, mzungu mwenye pesa.
Sio mzungu tu. Mm. Sawa.
Kosea ipi? Basi hiyo imeisha. Ni
Unaona?
Mm.
Sasa mzungu mwenye pesa ampatie hizo pesa akahubiri Injili.
Akahubiri Injili.
Anakaa nazo wazifanyie nini?
Sawa, kumbe yuko vizuri. Yuko vizuri. Kama pesa nataka ili aweze kufikisha Injili sehemu tofauti tofauti. Manake kupitia pesa tena Nigeria, tena Ghana, tena Cameroon, tena wapi, tena sehemu tofauti.
Ataimba huko.
Kwa hiyo manake atakuwa anasambaza Injili kimataifa.
Huyu alafu Rose Muhando kwenye YouTube kule anawakalisha wasanii wengi.
Ana jina huyu mwanamke ana jina. Huyu amekuwepo kabla Diamond, amekuwepo kabla kina Harmonize, amekuwepo kitambo sana.
Nilicheki.
Amini hata hao wote wasanii ambao wanaimba sasa hivi wamemkuta, lakini sema tu ni hivyo. Wengine tu kwa sababu wana muziki wa kizazi kipya una mashabiki wengi, ndio maana anakuwa una penetrate sana, lakini kitambo sana.
Lakini anawakalisha sana.
Huyu ni legend kwenye game, ni mtu wa kitambo sana.
Mziki wake unaonekana unapendwa sana. Rose Muhando bwana, asikwambie mtu ametoa hapa ngoma bwana, ametoa hapa ngoma ina siku 5 ina watu 500,000.
Yuko vizuri sana.
Ha? Ina siku 5 ina watu 500,000. Kama hii hapa hivi ngoma nyingine ina miezi 8 ina milioni 12.
Yuko vizuri.
Ha? Milioni 4, milioni ngapi? Kwa unamwona ni mdada fulani hivi, mama ni mama ambaye muziki wake unapendwa sana.
Sawa.
Mange Kimambi bwana amekuja na kuandika kwamba kuhusiana na kitu sasa ambacho kakisema Rose Muhando kwamba anatafuta mwanaume mzungu, kwa sababu Mange Kimambi pia ameolewa na mzungu.
Okay.
Amekuja
Na huwa naambia kina Wema pia watafute wanaume wa kizungu, maana wabongo bongo hao hamna chenga nyingi.
shida.
Kwa watafute wa kizungu.
Mange Kimambi akaja akasema, Rose Muhando, nipe 5 mama, nimekupenda bure. Mtumishi mwenye anakwambia anataka mzungu, afu wewe bado huko huko na manyama uzembe. Utakimbizana na hao pasua kichwa hadi lini? Hujionei huruma mwanamke mwenzangu?
Mange.
Kama mtumishi anakuambia nataka mzungu,
Yeye mwenyewe anataka kuwa na mzungu, alafu wewe unataka
bado unakimbizana na manyama uzembe wa Afrika sasa.
kwa sisi inaonekana sisi ni watu wa ovyo ovyo sana. Menyama uzembe. Kwa hiyo wazungu hakunaga wanene. Jamani, ndio maana Mange Kimambi anamwambia una date na mzee. Kwa hiyo sisi wanaume wa kibongo bongo
Akakusikia mwanangu.
si kawaida. Mume wake ni mzee na ishakata kumposti. Umri umeenda.
Waga watu wanabashiri, lakini huwezi kujua yeye.
Ule umri umeenda yule muonekano tu, yani yule mzee yule jamaa anaonekana umri umeenda.
Au hata vile viganja tu vinaonyesha eti.
By the way hata Mange Kimambi pia umri umeenda, miaka 42 sio kitoto.
Manake kama miaka 42 kwa kawaida alikuwa manake miaka 60
Mwanaume atakiwa yamzidi miaka 10 au miaka 15.
au 20.
Kwa hiyo hapo miaka ukijumlisha hapo inakuwa, kwa hiyo ni kawaida kama ameolewa na mtu mkubwa.
Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba kama unataka mzungu mwenye pesa, sio mzungu rangi kama mtumishi, hebu download Mange app utapata mambo ya diet. Bonyeza linki kwenye bio yangu. Yaani tumekupangia ratiba ya kila siku ya chakula kuanzia breakfast mpaka dinner. Yaani ukifuata hiyo diet lazima utapungua na utapata mzungu. Mtumishi ni vile tu tayari ana shape ya kupata mzungu, la sivyo ningempa offer ya free success, ya free access. Anasema kwa sasa unapata diet yetu bure kabisa mpaka Februari 10.
ndo tunaanza kulipia shilingi 1000 kwa mwezi mzima. Hebu swipe uone mambo yetu haya mavyakula. Okay? So
Anapiga umbea lakini tangazo kidogo lazima lipite.
natangaza kidogo. Natangaza kidogo.
Kwamba sawa, lakini pia lazima ili uweze kupata mzungu lazima upite kwenye vitu kama hivi. Na ameamua kufanya kazi sana huyu mdada sasa hivi. Ameamua kufanya kazi Mange Kimambi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba pumbavu waaminishana upumbavu. Sasa kwamba tafuta pesa kijana. Pesa ndo tulizo la mwanamke. Wacha kusema upumbavu. Pesa ndo tulizo la mwanamke. Elewa hilo.
Sawa? Kwa maana yake usimuite mwenzako ni mpumbafu.
Mpumbavu. Pesa.
Lakini pia Mange Kimambi inaonekana yuko proud sana kuwa na mzungu eh. Kwa hiyo ikitokea jamaa ambaye lina pesa kumzidi huyo mzungu wake hapa Bongo likimhitaji hataki.
Huyu hapa akaja akasema kwani umesikia sina pesa? Akaja ulivyo na makasiriko tu, huwezi kuwa na pesa. Au kama unazo basi wewe ni bahili. Honga pesa upate maarifa ya kupata zingine. Wacha janja janja, dunia imebadilika kijana. Huyu hapa akaja akasema mimi naongelea kiutumishi wa Mungu. Huwezi kuwabagua watu kisa hawana pesa na pesa sio kila kitu. Anasema kwamba kwa Mungu. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hajasema anawabagua, amesema chaguo lake ni mzungu wa aina hiyo.
Okay.
Sasa amebagua nini hapo?
Mwenye pesa. Kwa nini acha aende direct kama anataka mwenye pesa? Amebagua.
Ili apate pesa akahubiri.
Zile ni tu ni njia mojawapo ya kujidefense, mechanism of defensing, lakini in real sense humaanishi hivyo.
Sasa kwamba mtumishi wa Mungu naye anataka mzungu Tanzania nzima, hajapenda mtu yoyote. Mwingine anasema kwamba kaa huyu mama jamani. Kwa sasa kwamba password jamani, mbona nikiandika inasema doesn't match. Na situmiwi inayomatch kwenye email au namba yangu kwamba au namba nimehangaika wiki mbili sasa, day and night, lakini sijafanikiwa. Okay, alikuwa anaongelea nani?
Mambo ya hapo.
Kwa sasa kwamba dada pole kwanza, unafikiria una fikra ya kizamani. Wewe unataka mzungu mwenye hela badala ya kutafuta kwa bidii huku Mwenyezi Mungu akikusaidia. Injili haihubiriwi kwa namna hiyo kwamba mpaka upate mwanaume mwenye hela ndo kahubiri. Je, hao wengine wanaohubiri bila pesa, je, inakaaje? Nyie ndo wale eti watumishi wa mshahara.
Anatafuta hela kanisani.
Eti nyie ndo wale watumishi.
Subiri Jumapili nikienda naweza nikapata chochote nitawaletea. Kwa hiyo unakuwa unawaza hela zaidi ya neno la ya kabisa.
Kuna watu hivyo? Kwa subiri Jumapili.
Anaambia hata ndugu zake sasa unajua umeniomba hela Jumatano alafu bado wiki haijafika. Subiri Jumapili nikienda hapa niangalie labda kwenye makusanyo ya Juma itakuwaje. Wapo hivyo.
Huyo sasa kwamba utamweza mzungu, maana wazungu huwa anapenda michezo michafu. Anasema kwamba hapo umefeli, mtumishi wangu.
Kwamba mzungu anakufanyia mambo ya ajabu, je, utavumilia?
Hatari.